Chomoza, a hub of hope.
Asante, na kama ambavyo tulisema pale awali kwamba leo kutakuwa na jambo ambalo dokta alishare na sisi kupitia kwenye simu zetu za mkononi. Kuna rafiki yetu mpendwa ambaye alimuuliza swali dokta, na dokta akasema itakuwa ni vema tukiweza kulisoma hili swali. Msoma magazeti atusaidie, Bishop tusaidie kusoma lile swali ambalo alituma mtu, alafu tuweze kuanza moja kwa moja na Dr. Elie. Karibu sana dokta.
Asante brother.
Ndio.
Swali letu lilitoka kwa ndugu yetu aitwa Rafael.
Ndio.
Alikuwa anauliza, shikamoo dokta, natumaini unaendelea vyema wewe pamoja na familia. Asante sana kwa elimu thabiti unatupatia kila Jumapili. Swali langu dokta, ni kwa nini kunakuwa na kujirudia rudia kwa makosa yale yale kila mara katika maisha yetu sisi wanadamu? Kwa sababu kama tulipata kuwapo tangu hapo awali, je, nini sababu ya mambo kuendelea katika makosa hasa kimaisha? Your student Raphael.
Okay, that's good. Well, ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Swali nzuri sana na nyeti, ilikuja kwa email. Ingekuwa vyema watu wengi wapate kwa sababu ubinafsi sio nzuri. Kumjibu mmoja tu alafu wengine hawafaidiki. Kwa hiyo ni faida kwa wengi. Kwa nini tunarudia makosa?
Yes.
Kwa nini wanadamu, ndugu mtazamaji, tuna tend kurudia makosa na pattern hiyo inatengenezwa kama trait kisaikolojia, inakuwa tabia, maanake inakuwa kawaida. Lakini kuna wengine pia haijawa kawaida kwake, kila leo akikosea anaumia, right? Inamkera kosa lile, inamkera, alafu hakuna mabadiliko bado, hata ufanyeje utarudia tena.
Sana.
Kuna falsafa muhimu kuelewa katika maisha. Watu wengi twazani tumewakosea wengine, right? Kuna kosa ambao unadhani unawakosea wengine, inakukera, unataka ubadilishe, itakuchukua maisha yako yote, utashindwa kubadilisha. Ukiwa nadhani umemkosea Sasali, ukiwa nadhani umemkosea Jimmy ama mtu mwingine, unaumia, nimekosea, nimemkosea. Na kuna wakati unadhani umekosea, ni set ya mind, kwa sababu kuchukua hatua sio jitihada kali, bali mkao.
Kuchukua hatua sio jitihada bali mkao.
Hatua sio jitihada kali, bali ni mkao. Ndio maana utakuta hata kumtii Mungu inakuwa ngumu, kwa sababu watu wengi hawajakaa mkao utakao waruhusu watii. Ukiona unasikia maumivu, jitihada nyingi, na maana something is wrong. Na ndipo hapo binadamu tunapokosea. Ukiwa unadhani unawakosea watu, itakuchukua lifetime kuchange. Ukiwa unadhani unakosea, itakuchukua lifetime, utakuwa na majuto, masikitiko, wengine wana develop magonjwa, anakuwa depressed, mwingine amekuwa stressed kwa sababu anadhani anakosea na kosa lile haliondoki. Tutoe mfano ambao ni practical. Unapoendesha gari barabarani kwa madereva, na hata usipokuwa na gari utaelewa, hata ukiwa na baskeli, ukinusurika ajali, ukiwa na baskeli, pikipiki, gari, hujapata ajali, lakini ilibaki kidogo ugonge upate ajali. Kuanzia pale ulipo experience tukio hilo, utaendesha gari, pikipiki, baskeli, ama ukiwa unatembea ulinusurika kugongwa, utatembea tofauti kuanzia pale hadi mwisho wa siku.
Ni kweli.
Utaendesha gari tofauti, umakini utaongezeka.
Hiyo imenitokea juzi.
Ukiwa na advance
Kwa kuwa umenusurika. Ile hisia unaohisi ile ndio hisia inayohitajika ili mabadiliko katika trait ya pattern ya tabia kubadilika.
ile hisia.
Hisia ile, hisia yenyewe inakuengage wewe, unaona wewe umenusurika, ilibaki kidogo ugonge, ilibaki kidogo ugongwe, ilibaki kidogo uanguke. Wewe ndio unashtuka, system yako yote inakuwa makini, unatembea tofauti hadi mwisho. Ili mtu achukue hatua ya kukosoa makosa, inabidi aelewe kwamba hawakosei watu, akosei tu, bali anajikosea mwenyewe. Hadi utambue kwamba unajikosea, ndio unaweza ukachukua hatua. Kuna watu wanamwambia acha kuvuta sigara, acha kunywa pombe, acha uasherati, acha hiki, hasikii. Lakini akipata majeraha yanayoendana na matendo yale aliyokuwa anafanya, atakata, kwa sababu inamuhusu sasa. Lakini njia hiyo sio nzuri, kwani kuna ulazima. Ndugu mtazamaji, katika dunia hii kuna wewe. Ulimwengu wote, wanadamu wote hawezi kujiona, wewe ndo unawaona. Haijalishi mkao wako, ili uende sawa. Ndio maana wahenga walisema kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa. Why? Kwa sababu mtu aliyekosea amemiss, ndio maana inaitwa mistake. Lakini akiwa anarudia sio kosa tena, ni tabia, na inakuwa dangerous kwa sababu inaweza kutengeneza dependence, unakuwa addicted. Inabidi kuelewa, ndugu mtazamaji, mambo yote kuhusu maisha yako yanakuhusu. Ukimkosea mtu umejikosea, ukikosea umejikosea. Ukiweka hiyo kichwani kwamba najikosea, nimejikosea, hadi hisia hiyo ianze kusoma kwamba unajikosea, utakosolewa na system yenyewe. Ndugu, inahitaji msaada kidogo tu wa mkao. Ndio maana kuna misikiti, makanisa, kuna masinagogi kufundisha watu. Wagonjwa ni wengi dunia hii, na bahati mbaya sasa na mitandao hii, kila mmoja anaweza kapaza sauti, na wagonjwa ambao wanakichaa, kichwa chake hakiko sawa, lakini ana vyeti labda, akiwa anaongea watu wanakubali. Umeona eh? Mtu yeyote akishika Biblia, akishika Qur'ani, anataja haya, anataja mistari, watu wanasikiri ana mandate ya kuongea, watu wote wasikie. Ndugu zangu, tunapotoshana vibaya mno sasa hivi. Ndio maana bora hata siku nyingine unakaa telephone free, huna simu, huna lolote, unaweka kando. Labda unakuwa nadhani unaadilishwa, unafundishwa, lakini unapotoshwa zaidi. Bora usijue kuliko kujua vibaya. Kwani asiyejua anaweza kafundishika bado, lakini aliyejua vibaya anashikilia kisichofaa. Dunia hii tupo kwa muda. Ukiwa na repeat makosa, utashindwa kuenjoy kamuda uliopewa na Mwenyezi Mungu. Na kuishi dunia hii sio mazoea, ni jambo la kipekee. Elewa ya kwamba utendaji wako na kuhusu. Unapokosea umejikosea. Usihesabu kwamba unawakosea watu. Usiji isolate na kosa, na utaona repercussions. Kuna ramifications katika mambo hayo. Unapotenda wewe unadhani labda maumivu yanakwenda kwa wale unavyowatesa, labda unafikiri unawanyanyasa wao, labda kwa sababu ya mkao wako, maybe una uwezo wa kuchukua maamuzi, kumbe na wewe unaumia, unajikosea na wewe. Kwani mwanadamu yeyote ana dhamiri, awe mshirikina, awe muumini, awe mpagani, dhamiri ipo.
Usiku nalalaje? Unashindaje kutwa nzima? Time yenyewe ni of essence. Make it count. Condition ni muhimu kuliko position, kwa sababu haijalishi umekaa una position gani, lakini u hali gani. Position yako inaweza kaa nzuri tu, lakini hali mbaya, utaona vibaya, utahisi vibaya, hadi uanze kuidentify makosa kwamba yanakuengage wewe, ndipo hapo change inaweza kaja.
Doctor,
Yes brother.
changes ni instantly, kwa sababu kama wakati ongea swala dhamira hapa nimekumbuka kuna wakati ninapofanya makosa dhamira ananiambia nimefanya makosa unconsciously, sijui niseme kama itakuwa ni sahihi, nimejikuta nimerudia tena, dhamira ananiambia, najitahidi kujiwekea natafuta mkao, pengine baba nitoke nijiisolate nina nini na improve in increasing rate with decreasing. Yani makosa yametoka 9 yamekuwa 7. Yani natoa mfano kwamba nina improve kuelekea better, lakini bado nakosea. Kuna wakati nashindwa kuji appreciate kwamba lakini angalau nimeachana kuwa muongo mara 6 kwa siku, nimekuwa mara 2, kwamba kuna jitihada hizi zinanipa matokeo chanya. Kuna time ninafika nitakuta nita improve, nitaweza nikiendelea kusikiliza dokta, nikiendelea kusoma vitabu, nikiendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, kuna mkao nitafika nitakaa thabiti. Kuna au nikishakaa mkao, yani leo automatically ni kama vile Roho Mtakatifu amenishikia, nimekuwa mtu mpya ghafla. Hapo hapo inakuwa ndo umeimprove au kuna progress kwenye mkao.
Asante sana. Yaani ni swali nzuri na nabaki na neno ulilotamka mara ya kwanza, instant, kwamba change inakuja instantly au inakuwaje? Chochote ambacho ni instant ni dangerous. Umeona ulivyoshtuka? Kila kitu ni procedural, ni progressive. Wanasiasa ndio wanaahidigi watu mabadiliko ya ghafla na hawajawahi fanya dunia nzima. Ni siasa tu, mabadiliko na kadhalika. Mabadiliko ni mchakato, chochote kile ni mchakato. Tulivyokuwa hapa sisi hapa, mabadiliko yamefanyika over the course ya time, tangia tuzaliwe, mabadiliko yamefanyika hadi tufike hapa tulipo. Wazazi nao wanastaajabishwa, wazazi waliotuzaa, Bwana walaze salama. Kwa wale ambao wazazi wapo, wanashangaa mama aliyekuzaa akiwa anaangalia sasali, yani huyu Samu ndio amekuwa hivi kabisa na mvi na kipara na upaa mwanangu kweli. Yani yeye anastaajabishwa, anaona tu kiumbe kilikuwa kibebi kinalia. Change ni progressive, chochote kile ni progressive. Ukiweka ikiwa ukidai mabadiliko yawe instant, ni sawa na kwamba ulikuwa na kasi ya mtiririko unakanyaga breki ghafla, inaleta maafa.
Instant. Ni hatari.
Hata breki ya gari kukanyaga ni progressive, hautakiwi iwe instant.
Progressive.
Mshtuko ule ni hatari. Katika maisha tunakwenda hivyo. Kula ni progressive, kunya, kujisaidia, chochote kile ni progressive. Ndio maana hata hospitali treatment ni progressive, shule ni progressive, everything maishani ni progressive. Hata Mungu alifanya kazi ya kuumba dunia hii progressively. Mambo ambayo ni instant, watu wanaodai hivyo ndio wanaitaga balaa.
Sasa kama huyu umesema progressive, inachukua muda gani huyu mtu mpaka ili hilo jambo lije tokee? Kwa sababu either Sam amesema labda alikuwa muongo kwa siku anadanganya mara 8, ikaja mara ya 2, itachukua muda gani? How long will it take kwenda kwenye hiyo kitu? Au itategemea na yeye mwenyewe?
Katika falsafa ya kuishi inabidi kukumbuka chochote ambacho ni progressive, kuna neno progress ndani. Alright? Kuna neno progress ndani, utadai muda hapo ndani.
Yes.
Ukiwa na progress utadai muda.
Okay. Muda.
Tofauti ni kwamba katika safari hiyo kuna uniqueness.
Safari yako ni tofauti na safari za wengine na watu wengine. Uwezo ukawa na ETA, uwezo uka estimate time of arrival, uwezo uka estimate nitakufa lini, nitafika lini.
Lakini najua nitakufa.
Unajua ipo, lakini so long as kuna progress. As a matter of fact, malalamiko yanatokeaga pale ambapo mambo yako stagnant, yamesimama, yaendi. Ndio maana mwanadamu unaweza ukamdanganya endapo kuwa unaonyesha unafanya something.
Okay.
Yaani hujui kama utafanikiwa, lakini unamuonyesha tu kwamba you doing something kuhusu tatizo lake, hatalalamika. Palipo na mfano wa progress kwamba hatua zinachukuliwa, malalamiko yanakatika, kwa sababu jitihada hizo zinaonyesha kuna progress.
Onyesha
Okay.
Progress maana yake mambo yanaendelea
kwenye mchakato.
Kwenye mchakato
kwenye mchakato. Maana uwezo ukasema itachukua muda gani, lakini kufikia pale Brother Sasali aliposema kwamba nilikuwa nakosa 9, imebaki 7, sasa nashindwa ku appreciate myself for improving a little bit, just a little bit of improvement, inabidi uwe appreciated.
mawili.
Kosa utakiwe ku appreciate improvement ya kwako ndogo 2 kwa 7, kwani hata ukiwa na kosa moja tu hautakiwi ku appreciate hiyo, inabidi uwe appreciated. Wewe unabidi uwe appreciative. Tunapata tofauti hiyo. Inabidi wewe ushukuru, lakini usijitukuze kwamba nimeshachukua hatua.
Nimechukua hatua.
Itakutengenezea relaxation na comfort, na ukiwa katika comfort zone 7 zitabaki
Zitabaki pale pale.
Zitabaki pale pale.
pale pale.
Jesus.
Ila watu waone.
Kwamba wakwambie.
Watu ndio wa ku appreciate, amechukua hatua.
You are doing something.
Yes.
Unajua huyu alikuwa mlevi, sasa hivi halewi tena. Alikuwa malaya wa kufa mtu, sasa hivi sio malaya tena, lakini bonge la mwongo bado, ila umepunguza zile 2.
Hii moja
Hii moja
Hii moja kama atawe, thank you.
kama zile mbili aliweza, ataweza na hii.
Watu wanaokutazama.
ndio anatakiwa waseme. Wow.
Ndugu mtazamaji, turudi kwenye somo isije kawa tena yule
Dokta, twende hapo.
somo tunairisha.
Hapo. Hapo, hapo. Hilo ni tatizo dokta.
Yeah.
Swali nyeti sana hili dokta.
Very. Maanake leo somo iliwe hii.
Liwe hili tu dokta, nakuomba tafadhali.
Utatafutilia kichwa cha habari.
Ndio.
Okay.
Kwa sababu dokta amezungumza Samu hapo, mimi nilikuwa namsikia Samu anavyozungumza. Kweli tuna tabia ya kujirudia makosa. Na hasa wake zetu au marafiki zetu utuambia, lakini hatujui namna gani tunaweza kutoka. Swali nyeti sana dokta.
Unajua mtu hawezi kuchukua hatua kwa sababu aliambiwa amekosea. Mambo yapo hapa.
Unaona, ndio maana kwamba tubaki hapo.
Yeah, mwanadamu ana ego natural.
Natural.
Hawezi kuambiwa umekosea
Akiambiwa anaweza kuambiwa, lakini akiambiwa amekosea, kuambiwa hakutamwezesha yeye kuchukua hatua mpaka
Mpaka atambue kwamba
mpaka
atambue yeye
atambue.
atambue.
amejikosea. Hatua ya kwanza ni kutambua umekosea. Hatua ya pili ni kuji-identify na kosa.
No.
Wewe unajiassociate na kosa, unafanya kosa kuwa wewe, maanake umejikosea wewe.
I like it. Unafanya kosa kuwa ni wewe.
Yeah. Ndio unaweza ukachukua hatua.
No.
Yes, kwa sababu watu wengi wanaambiwa anakosea, na anapoambiwa anakosea, amekosea, yeye anaona amekosewa kwa kukosolewa.
Na kwa nini mtu akiambiwa anakuwa mkali?
Ego.
Ego. Ego.
Ego.
You see, mwanadamu yeyote aliyezaliwa hata asipokwenda shule anajua kabisa yeye sio mnyama. You see?
Something anacheka.
Na yeye sio mjinga.
Anajua kabisa yeye sio mnyama. Hakuna simba anayefuga mbwa.
No.
Hakuna simba anayefuga mbwa. Hakuna simba ambaye ana mafarasi, ana mifugo yake, ng'ombe, nini, simba. Mwanadamu ndio anaweza kafuga wanyama. Hata asipokwenda shule, ile instinct ina dictate ndani mwake kwamba mimi ni mtawala. Mwanadamu yeyote yule, hajalishi awe kwenye madaraka ya viongozi na kadhalika, mwanadamu yeyote anayo. Sasa ile hisia hiyo ndio inatusaidia pia Tukae mkao stahiki, tujiheshimu na kadhalika. Bahati mbaya wengi wanatumia mkao huo kama kwa madai. Confusion kubwa ni pale context ulioongelea, concept ulioongelea ya friendship. Rafiki yako, watu wengi twazani rafiki zetu ni wale wanaotu machawa.
Mm.
Ndugu mtazamaji, adui wako mkubwa ni yule ambaye hakuonyeshi makosa yako,
Mm.
hakutakii mema.
Mm.
Maandiko yanasema mkosoe mwenye hekima atakupenda, mkosoe mpumbavu anakuchukia. Bahati mbaya dunia imejaa wapumbavu.
No.
Hakuna shule inayoondoa upumbavu katika vichwa vya watu.
Mm.
As a matter of fact, utakuta sisi wasomi kwa asilimia kubwa ndio wapumbavu. Wazee wetu wale wa vijijini, wazee yani walikuwa na hekima kwa sababu ya experience ya maisha, amejifunza mambo mengi. Sulemani alisoma chuo gani? Hatujasema usiende shule, ni muhimu mno, lakini inabidi combine zote kwa pamoja. Usichukue hiyo na acha ile, unakuza tu kama mimi msomi bwana, sauti unapewa mandate ya kutamka. Hata tuliokwenda shule sote hatujaitwa kuwa walimu. Rafiki wa kweli ni yule ambaye anaweza akakuonyesha kasoro zako ziko wapi, na huyo anakuonyesha wewe tu. Ndio tofauti yake yeye na mpinzani wako.
Naomba urudie hapo dokta.
Rafiki yako, mambo mengine unajua sibuni
Najua.
Mm.
yanatiririka. Sasa ukiniambia nirudi,
Yes.
Ni umeme, ni umeme.
nimeshasahau kukumbuka. Yeah. Rafiki yako wa kweli sio ni yule ambaye anaweza akakuambia makosa yako na anakuambia wewe tu. Ndipo hapo pana tofauti kati ya rafiki na mpinzani. Mpinzani wako anatamka makosa yako hadharani, watu wote wajue wewe una kasoro, lakini bado huyo mpinzani ni opportunity, kwa sababu mpinzani anaarisha kwenye maneno, anajishtaki mwenyewe, manake anajishtaki mambo ambayo anataka, anaona kasoro.
Mm.
Kama wewe unambunia, unafanya vitu vyote anavyolalamikia, unamfuta, anasahaulika.
Mm.
Adui sasa ni yule ambaye kosa zako, kasoro zako asemi, akwambii wewe wala atamki hadharani ili usije ukapata mafunuo.
Mm. Ila anachukua hatua yeye.
Anasubiria uanguke, anaomba kabisa uendelee kwa makosa hayo hayo. Ndio adui. Adui hakutakii mema. Adui anataka uondoke. Mpinzani anataka achukue nafasi yako.
Kwa hiyo anakuambia
Anakuambia watu wote wakuone wewe ufai, lakini hapo hapo anajishtaki.
ufai.
Endapo utafanya yale anayolalamikia, unamfuta yeye, anaondoka.
Utafanya atakosa cha kuongea.
Sasa inashindikana kwa sababu tone anaotumia mwanadamu akishadhalilishwa na yeye anataka tetesi, ego inainuka.
Mm. Yeah.
Yeah, sasa na wewe pia badala ya kuchukulia hatua mambo yale unaanza kuzozana naye, kumuonyesha kwamba nakosea na kadhalika.
Unaweza kufikia mtu.
Ugomvi ule haunaga hitimisho. Lakini rafiki yako
Mm.
ni yule ambaye anakuambia hili hapa ni kosa kabisa,
Mm.
inabidi uweke hivi sawa, uweke hivi sawa.
Na kuna namna ambavyo anavyokuambia, hakuambii kama mpinzani.
Ili kwa mfano akwambie kama mpinzani
Yeye anakwambia mkiwa wewe.
Kwa wewe.
uko wewe na hata ongea na mwingine.
Mm.
Ndio maana kiongozi yeyote yule aliyeinuka, awe mfalme, awe mkuu kwa vitu ngazi gani, rais, sijui waziri, sehemu yake dhaifu ni washauri wanaomzunguka.
Mm.
Sehemu yake dhaifu ni hapo tu, kwa sababu hakuna kiongozi aliye qualify kwa vyeti kuwa kiongozi.
Mm.
Kuna vyuo wanafundisha leadership. We are born leader. Mwanadamu yeyote yuko born leader, lakini ku practice hiyo inakuwa kwa mfumo wa malezi, kwa wazazi wanavyomlea na anavyokutana huko mtaani, kujifunza, kusoma vitabu, information inamcultivate, anatengeneza hiyo culture vizuri. Lakini wanaokuzunguka ndio nguvu ulionayo. Unamsikiliza nani? Hotuba unaosoma pale ameandika nani? Yule pale akiwa adui, kwisha.
You getting that? So it's really important, ndugu mtazamaji, kuelewa rafiki yako ni nani. Rafiki sio yule anayekuchombeza tu, ni yule ambaye anaweza akakuchallenge mbele yako, anakuambia unaongea vibaya kwa hasira, anakukaripia kabisa, lakini huyo utamsikia anakwenda kuongea na mke wake na mume wake na mtu mwingine kuhusu jinsi alivyokukaripia. Ndio rafiki. Leo ni ngumu, unatoka kwa mwanasheria unaondoka tu hapo, unabaki kujadili, yule pale unajua kesi yake, yule mwanaume alimtesa, yule mwanamke alivyomfanyia, mali yote taenda, huyu hapa najitahidi tu kumtafutia suluhu, lakini hata mahakamani hata lawyer. Natoka kwa daktari, daktari anaongelea kasoro za mgonjwa kwa mtu, I don't know.
Gonjwa.
Confidentiality. Ndugu, umungu ni uwezo wa kubeba mtu na kasoro zake, unaishi nayo hadi unakufa.
Tokienda.
Hata yule ambaye kuna watu alikuwa harassed, kuna mtu alitaka kumshambulia sexually, lakini amenyamaa kimya, hajamdhalilisha huyo mtu. Mtu ambaye unamsamehe ndiye anayeweza kuwa rafiki wa kweli, ndiye atakaye kushika. Lakini kukurupuka kurupuka hatuwezi kusamehe. Yaani tulisema hapa tunapoomba pia hakuna kipengele maalum sawa na kuomba Mungu unyenyekevu. Ego ile ikiwa haina power, uwezo kaanguka wepesi, uwezo kaanguka wepesi. Ile mimi unajisikia kwamba, kwa mfano nilikutana na ndugu Mlimani hapa, ni waziri mstaafu enzi za Mkapa, akanisimamisha akaniambia, unajisikiaje hapa? Unadhani watu hawakuoni? Unapita tu kawaida hivi? Nikamwambia napita tu. Nikamwambia watu wanakufahamu, unafikiri? Nikamwambia siwazi.
Siwazii hilo.
Siwazii kwamba eti niwazie kwamba watu wananiona ni nani sasa. Ni binadamu tu, napita tu kawaida. Ego ile isipoondoka kisawasawa, maisha yako yanayafupisha.
Inaweza kukusumbua wakati mwingine ukaona kama ego bado haijafa, ukasema hivi mbona kama hawanioni hawa watu?
Unaanza kutafuta mambo sasa kwa impress.
Kumbe basi ego inawaharibu watu wengi sana.
Si ndio tatizo kubwa ya binadamu? Ndio tatizo kubwa. Unajua tunaposema unyenyekevu kwa mfano, unyenyekevu sio ile hali ya kuwa mpumbavu mtu yeyote akutezee. Ule pale ni unyonge ambao sio unyenyekevu.
Sio unyenyekevu.
Dini ilikosea kwa asilimia kubwa kufundisha watu masuala ya unyenyekevu. You see, kwa asilimia kubwa mno, hasa kwa mwanamke, nyenyekea. Ndugu mtazamaji, unyenyekevu, anayeombwa kunyenyekea ni yule ambaye yuko top.
Ana nguvu sana.
Yes, thank you.
Ndio tunamwomba nyenyekee.
Shetani tunayemuita Ibilisi alipokuja kumwangusha Adam na Hawa, alipitia kwa Hawa. Katika mwanaume na mwanamke mwenye nguvu ni mwanamke. Yani make no mistake about it. Hiyo inajulikana kabisa. Ukiwa mbishi, ndio maana wanaume tuko wachache kuliko wanawake. Usizani hawazaliwi sana, tunakufa sana. Wanaume tunakufa zaidi. Unaweza kazani wako wengi ni jambulie watatu wanne, na utakufa pia kabla yao. Kwa hiyo uwe macho. Yeah, so mwanamke ni nguvu, sio masiara. Sayari hii ni ya kike tunakoishi, inaitwa Earth. Sayari hii ni mama, sio baba.
Ukiipa inazaa.
Hey, ukipanda pale inashika mimba inazaa. Ni Earth, ni feminine, ni mwanamke. Dunia hii tulipo ni dunia ya kike. Kwa hiyo hatujasema wanawake wawe jeuri, lakini mwanamke jeuri kwisha, hakuna suluhu kwake. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliomba mwanamke anyenyekee, sio ulazima, bali ni ombi, ni pendekezo, kwa sababu Mungu hajatuumba kama watumwa, alituumba huru. Kwa hiyo mwanamke akifikia hatua ya kuwa humble, ukiwa na mwanamke mnyenyekevu umepona. Lakini wanaume wengi pia kwa ujinga wetu nadhani unyenyekevu ni unyonge.
Sasa tuna wanawake wanyonge, wewe unadhani ni mnyenyekevu. Ndio maana ukiwa na mwanamke mnyonge, hata ufanyeje, creative brain itaseize. Kwa sababu mwanamke anamchaji mwanaume umeme. Sasa wewe ukiwa na mwanamke mnyonge, uwezo wako wa ubunifu utaseize, kwa sababu inadai umeme mkubwa. Ndio sekta inakozalisha ideology. Usibaki tu holistic, yani uwe ideological. Unabuni kama WhatsApp ni idea, Facebook ni idea. Kuwa na ideology inabidi uwe na mtu ambaye ana ukuu. Unyenyekevu, ngoja tuweke clean. Mnyenyekevu ni yule ambaye ana ukuu lakini anajiweka mkao wa utumishi pamoja na ukuu wake, lakini amezamiria, ameamua kukaa kama mtumishi na hasahau kwamba yeye ni mkuu. Are you getting that? Kwa mfano tulivyokaa hapa, mkuu fulani anakuja, tunatambua kabisa huyu ni mkuu. Hata akiwa humble, anajifanya humble namna gani, sisi hatutasahau yeye ni mkuu. Are you getting that? Ndio humility. Mkikaa naye mna interact vizuri, mnacheka, anachukua pia anawahudumia na kadhalika. Kuna siku mjomba wetu jemedari, Bwana mlaze salama, alikuwa jemedari, anatunawisha mikono tule. Utasahau huyu ni jemedari, lakini anaamua yeye atanawisha watu, anawisha watu, anasema na mimi ndio nitasali leo. Tunajua watumishi wa Mungu mpo, lakini mimi leo nikamnyang'anya nani jagi ninawisha watu, anasema we kila siku unahudumia watu, unahudumia jamii, lakini acha mimi nihudumie leo. Anajua, unajua kabisa kwamba we ni mkuu, lakini unapo interact na watu, unapokaa na watu, ujihesabii kwa ukuu ule kama Bwana Yesu alivyokuwa. Alijua yeye ni mkuu, lakini akajifanya mtumishi. Unajua wewe ni baba, lakini ukifika nyumbani unajua ni mume pia kwa mke wako, ni baba kwa watoto wako, na ni uzao wako pia watoto wako. Unaweza ukakaa nao wanasoma ni baba yetu, yuko caring, yuko tender. Lakini wewe ukifika nyumbani unafikiri walisema mwanaume ni mamlaka. Unajua maana ya mamlaka? Maana ya mamlaka ni kutiisha bila kutumia nguvu. Ndio maana ya mamlaka. Did you know that?
Hebu rudi hapo.
Ni kutiisha bila nguvu,
Maana ya mamlaka ni uwezo wa kutiisha bila kutumia nguvu.
bila kutumia nguvu.
Macho tu.
Hata neno tu ukitamka watu wanatii.
Watu watii.
Ukiona maneno yasikiki, mamlaka yamekosekana na tatizo. Na mamlaka inapoteaga pale kila mtu anaposema. Dunia ya leo mamlaka inakuwa shida, kwa sababu ukifungua YouTube kila mmoja anasema, ukiweka kwenye mitandao ile kila mmoja anasema. Yani mwisho wa siku simu yenyewe weka kule, tupa kando. Tulikwenda kwenye msiba Rombo, tulifiwa na mama yetu, Bwana mlaze salama, mama yetu Yasinta, mama mpenzi sana hiyo, kipenzi. Yani alikuwa akikuona tu mwanangu ya na niingia hadi leo. Sasa padri kasema hivi, watu mwache kwanza simu pale anahubiri, mwache simu kwanza, mahubiri yaendelee. Kuna jamaa alikuwa na simu, yeye na mke wake wako busy na simu. Padri alivyosema tuache kwanza simu tusikilize mahubiri, si wamelala, wakalala. Maana bila simu mahubiri hayawahusu, simu ndio inawahusu, ambao watu wanadili na mambo mengine ya biashara sijui nini, mtu analala kabisa.
Hayahusu.
Ndugu mtazamaji, kulala tutalala muda mrefu, tunakufa muda mrefu kuliko muda wa kuishi. Waliokufa mwaka 1900 hadi leo wamekufa. Lakini kuishi, unaishi kwa muda. Make it count. Kama una deal, una biashara, na tena pamoja na AI inavyokuja hivi, hakuna kitakacho replace mtu kwa mtu. Leo mikutano inakuwa virtual, hakuna ninachochukia kama hicho. Mara nyingi wakinialika nifundishe watu virtually, sifurahii sana, kwa sababu ile touch Mguso ule wa ubinadamu, kukutana hivi, kuna impact tofauti.
Huupati.
Watu wamekujumuika pamoja na miili yao, magnetic field hiyo inatumika tofauti. Yaani watu wako busy na mambo mengine, na topic moja watu wanaiongelea tofauti, kila moja vurugu. Ndugu, utakosa amani, unakosa raha. Ndugu, kiukweli maisha yako ni ya kwako, makosa yako ni ya kwako. Makosa yote unayotendea watu yanakuhusu, makosa yote unayotendewa na watu yanawahusu wao. Hapo ndio hatukupaswa kuacha.
Muda sasa.
Ukikosewa, ngoja tufunge hapo.
Okay.
Malizia hiyo sasa hivi.
Asante bwana. Ukikosewa haikuhusu.
Sema ndio.
Mtu akikukosea wewe, mwachie. Uhesabiki mpumbavu tu, mwachie. Wewe ukikosea inakuhusu. Mabadiliko yatasomeka kwako na utaishi kwa wepesi. Utakosea pia, lakini utarudia makosa. System yako haitakuruhusu, kwani mtakatifu hayupo. Kukosea ni sawa, ili ukosoe. Tulivyo leo, makosa yalifanyika mengi hata kwa mfumo wa kamera tunaotumia hapa kuongea na wewe, lakini mfumo huo umekosolewa sana hadi leo nafika hatua watu wanafunga kamera, wanafikiri taa, kumbe ni kamera. Wengine wanaweka hadi majumbani, wanaleta CCTV na kadhalika. Yote haya yakuwepo. Makosa ndio yamesaidia watu waweke sawa. Kosa ni nafasi ya kuweka sawa, lakini hatua zinazochukuliwa baada ya kosa ndio zinazofanya kosa kudumishwa ama kukomeshwa. Hatua ya kwanza, kosa lolote ulilotenda wewe inakuhusu. Usizani unakosea watu. Ukimuumiza jirani utaumia na wewe. Ukimuumiza mtu mwingine na wewe utaumia. Inaweza kawa ukoo wako, familia yako, wewe mwenyewe, dhamiri yako tu. Makosa yote yanakuhusu. Elewa kwamba wewe ndiye wa kuchukua hatua. Nasoma madhara yake, uchukue hatua. Hata utajitahidi sana, system yenyewe itajiweka sawa
Asante.
Sawa.
endapo utajihusisha. Lakini mwingine akikukosea haikuhusu.
Haikuhusu.
Umetukanwa haikuhusu.
Haikuhusu.
Ndio maana ujumbe kwa mtu yeyote, umepewa nafasi ya uongozi kwa mfano, usiwe unajibishana na watu kila dakika. Watu wasipokutambua ipasavyo ni nafuu kuliko kuongea vitu unajipunguza tena.
Nafuu.
Usiyemjibu unamwacha katika pazo. Watu wangapi wanamtukana Mungu? Watu wangapi wanasema vibaya kuhusu Muumba? Lakini Mungu amewajibu wapi? Mungu amejadiliana nao wapi? Tetesi nyingi ni upungufu wa mamlaka. Tetesi nyingi ni upungufu katika uwezo wa kuchukua hatua, kujiweka sawa. Take time. Wakutukane, wakuseme sijui vipi, wewe ukiwa unajielewa kwamba unachanja mbuga, endelea. Makosa yapo ili tukosoe, lakini hakikisha unakosoa. Tumefika mwisho kwa leo. Tumeeleweka.
Sana.
Bwana apewe sifa. Tuwapende daima. Muumba wetu, uibariki Tanzania na uongozi wote, wajaze viongozi hekima kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Utufundishe unyenyekevu sote, kuwa watumishi moja kwa wengine, wengine kwa mmoja. Dumisha amani ambayo misingi yake ni wewe, sio mwanadamu yeyote yule. Bariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bariki Afrika na uongozi wake. Bariki ulimwengu wote, na dumisha amani miongoni mwetu na upendo uliothabiti. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote.
Yes.
Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote.
Amen.
We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday. Tuendelee na baraka. Thanks for your time. God bless.
Tupate break.
Mungu wetu tunakusifu,